Twaomba janna na jinan kwenye rauhun wa raihan.
Asalamu alaikum.
Takbir, takbir.
Wewe kijana, nakuona toka nilipokuja nakuona umekaa hapa. Nataka nikuulize kitu lakini samahani kama nitakuwa nakukosea. Hivi wewe kijana unafunga ama hufungi?
Eh,
Nikuuliza wewe.
kwanza mimi sijakuelewa. Yaani hapo kimfano kufunga Ramadhani au kufunga kamba au kufunga jambo gani kule kifano hapo?
Kufunga Ramadhani ndio ninakusudia mimi hapa.
Ramadhani?
Ehe.
Ah, kwa Ramadhani mimi sifungi.
Kwa sababu gani nataka hufunge?
Ona mie ziko siku mbili zile, ile funga ya tano na ya pili ile sijui ya nne ile nilifunga, lakini naona katika kufunga vyangu niliyumba mpaka nkabwa chini, ni darasa sita hivi. Na sina faida hata moja niliyopata. Leo bora niachane nalo kabisa lile suala, sina faida hata moja nipatayo kwenye Ramadhani nzima hii hapa.
Sasa hilo mdogo wangu si jambo kubwa kwangu la kukuelesha wewe, kwa sababu kuna fadhila nyingi sana kwa mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo nataka nikufundishe au jamaa zako washangae.
Jamaa yangu mimi kushangaa sana we, mashehe wakubwa wakubwa, mie kama mie washanifundisha, washachoka kunifundisha na sifundishika. Nifundishe we kinyago we, mimi naona si shehe kamwe we, nifundishe nini wewe ili nielewe? Haya, anza kunifundisha.
Kwanza mdogo wangu, usiwe na kiburi. Utakapokuwa na kiburi, hatutafikia lengo tulilolikusudia. Mdogo wangu, fadhila za mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, sababu hao unaosema walikuja kukufundisha, kuna mengine walisahau kukufundisha. Mdogo wangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man swama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana, kwa imani yake, wahitisaba, na kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, kusamehewa yeye yote madhambi yake yashakwisha kuyatanguliza. Mdogo wangu, unasikitikia nini?
Ina maana ustazi wangu, ina maana mimi nikifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani yangu haswa, ina maana makosa yote ya nisho yatanguliza mimi huko nyuma, kuiba, kunyang'anya, yote yanasamehewa. Ina maana mimi nilikuwa mwanzo sijui kama mtu akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani asamehewa makosa yake.
Ndiyo mdogo wangu, unasamehewa ukifunga hasa kwa imani yako na kutaraji malipo kutoka kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yako yote ushayatanguliza, kama alivyosema katika maneno yake, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yako yote.
Sasa ustazi wangu, kama ni hivyo, mimi nataka kwa kuswali, lakini sasa nikiangalia katika mazingira ya vivazi sina nguo ile ambayo kuwa inastahili kuswali.
Kupitia hilo mdogo wangu, usiwaze, nitakupatia hela kidogo hapo kanunue nguo ili uswali kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa,
Chukua hizi hapa hela kidogo, utapata kuchukua nguo ili nawe uwe.
asante sana. Kwa hiyo shehe wangu, asante sana, shukrani.
Haya, tutaonana Mungu akijalia.
Haya.
Tuko pamoja.